Watoto sita wenye umri wa miaka 12 hadi 16 wamekamatwa na jeshi la polisi mkoani Geita wakisafiri wakiwa chini ya uvungu wa basi la abiria wakitoka mjini Bukoba kwenda jijini Mwanza na kuhatarisha maisha yao. Watoto hao wanadai safari yao ya kwenda Mwanza ililenga kupata unafuu wa maisha kutokana na maisha ya nyumbani na yale ya kituo cha mabasi mjini Bukoba walikokuwa wakiishi kuwa magumu. Hapa wanaeleza sababu zinazowafanya waishi kwenye kituo cha mabasi mjini Bukoba.
Mama alivyofariki nikaacha shule nikaenda kuwa naishi kwa bibi. Sasa siku moja bibi akaugua. Nilikuwa naishi na mdogo wangu mwingine anaitwa Renata. Alivyougua bibi nikamwambia, wewe unamwangalia bibi, mimi naenda Kayanga, kuna baba mmoja aliyekuwa ameniambia eti niende kumchungia kondoo.
Ndio nikaona mtoto wa mjomba anaitwa Ino. Yeye alikuwa anakaa, yani alikuwa anakaa mtaani pale maeneo ya stendi ya Bukoba pale. Ndio akasema njoo twende tuwe tunakaa pamoja. Nikasema nakaa wapi? Akasema mimi nakaa stendi. Ndio nikaja naye. Nikatafuta kazi kakosa, ndio nikaanza kukaa na yule Ino.
Mtoto mwingine mwenye umri wa miaka 16 anaeleza namna wanavyoishi wakiwa uvunguni mwa gari.
Kuna vumbi tu na mawe, kina chuma kuchemka.
Kwa ile chuma huwa inawaumiza au unaona kawaida?
Jana hatukuumia maana kulikuwepo upepo, kulikuwepo mvua na upepo. Kuna chuma nyingine haichemki, mnabebeana.
Kamanda wa polisi mkoa wa Geita Safia Jongo amethibitisha kukamatwa kwa watoto hao na hapa anaeleza maisha waliokuwa wakiishi.
Kwa ujumla watoto hawa ni wale watoto wa mtaani ambao kwa namna moja ama nyingine baadhi yao ni watukutu, lakini baadhi yao ni kukosa malezi ya wazazi, wazazi au familia kutelekeza. Baada ya mzazi kufa, wazazi au familia kutochukua nafasi ya kulea watoto.
Wazazi na walezi kushindwa kuwalea watoto hao kumesababisha wengi kuwa watukutu na kuishi mtaani.
Kwa wale ambao wazazi wao wako hai, wazazi tutawachukulia hatua kwa kushindwa kuwatunza watoto wao. Kama ambavyo tumeona watoto wote wako chini ya miaka 18. Kwa hali hiyo ni jukumu la mzazi kumtunza na kumhudumia mtoto huyu na kuhakikisha kwamba maisha yake ya baadaye yanakuwaje. Na wazazi wa aina hii ndio wanaotutengenezea kizazi cha watoto wahalifu.
Watoto hao kwa sasa wanatunzwa wakisubiri taratibu za ustawi wa jamii kuwaunganisha na familia zao. Kutoka mkoani Geita, Rehema Mato, Mwananchi Digital.